Nakutana na Spider. Spider, pole sana matokeo.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nizungumze jambo moja kwamba Simba nimeona umuhimu wa Simba leo. Simba ni timu kubwa. Nasema narudia tena, Simba ni timu kubwa kwamba tunao uwezo wa kufanya chochote popote, isipokuwa tu zipo tu tamaduni na vitu fulani ndivyo vinavyotuangusha, lakini naamini kwamba tunajirekebisha kutokana na tulipokosea, kwamba michezo ijayo sisi tutafanya vizuri zaidi, tutafikia malengo.
Labda unaweza ukaangalia mechi ya leo, unaweza ukajua tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kuhakikisha inapata matokeo ya wao kuwavusha kuingia nusu finali.
Tatizo kubwa sijaliona sana, lakini unajua kila mchezaji ana kigugumizi chake anapofika ndani ya boksi, lakini naona tatizo kubwa lilikuwa kwenye kudumbukiza tu mipira, lakini sehemu zote Simba ilikuwa kamili. Ilikuwa tunacheza mpira, tunafunguka, tunaingia ndani ya boksi, lakini udumbukizaji nafikiri kubwa zaidi ilikuwa sio bahati yetu. Ilikuwa sio bahati yetu, Mungu akupanga siku ya leo sisi tuvuke.
Ukiambiwa umtaje man of the match katika mechi hii ya leo, nani ambaye unampa nafasi hiyo?
Man of the match siku ya leo mimi nampa Wawa. Mimi nampa Wawa kwa sababu amejitahidi sana kuwazuia wale jamaa ili wasiweze kufanya vile vitu ambavyo walivyokuwa wanatufanyia. Kwa hiyo mimi namuona mtu wangu mzuri leo alionifanyia kazi kubwa ni Wawa. Alivyoingia Kennedy alikuja kumaliza kabisa.
Unahisi leo tatizo kwa Kaizer Chiefs lilikuwa wapi sasa kupokea mabao 3-0 ugenini?
Mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Kaizer Chiefs wametufunga sawa. Tunasema mpira unadunda, wametufunga kwao, mcheza kwao utunza. Lakini Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Wanajua kuzuia tu. Lakini wao wamewini kwa ajili ya kuzuia na sisi tumechelewa kufunga magoli mapema, ndicho kilichotuangusha. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, mashabiki wa Simba Sports Club, wachezaji, tumepigana. Tumepigana na tunamshukuru Mungu, tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Tunajua wapo Kaizer Chiefs wa Tanzania wanatucheka, lakini wenye kujua mpira wale Kaizer Chiefs wa Tanzania wanakuja wanatushika mikono na wanatuambia ongera kwamba Simba nyinyi ni timu kubwa. Na anakuambia tarehe 3 sijui kama akajazimia mtu hapa.
Sasa mnarudi kwenye ubingwa, ndio ubingwa wa ligi ndio kombe ambao mnaliangalia sasa hivi. Unaweza kuizungumziaje?
Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi. Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Watake ni bingwa, wasitake ni bingwa. Isipokuwa tu sisi sasa hivi tunataka tukamilishe ratiba na kujipanga mashindano ya kimataifa yajao. Mimi nimemnukuu Mo kwamba alikuwa anataka kununua gari za kifahari lakini atawekeza Simba. Kuna matatizo katika udumbukizaji mpira golini. Ndio hicho tu. Simba tukirekebisha hilo tatizo, mimi nakwambia mtu anakula hata goli 8, 9, 10. Tatizo liko hapo tu. Kama ulivyokuwa unaona kuna space za wazi tulikuwa tunakosa, lakini moja ya mchezo na mchezaji mwenyewe jinsi alivyoamka. Lakini mimi leo kwa wote namshukuru Mungu, siku ya leo tumepata ushindi, lakini haijatuvusha. Tumefuta machungu ya hivyo hivyo, lakini bado tumeumia sana. Ila nawaambia Watanzania, tujitahidi sana tuwe wamoja. Tujitahidi kutaniana katika michezo, lakini tuwe wamoja. Upande wa pili, yani natamani sasa hivi timu ya Yanga ife, sio iwepo kwa sababu sio wapinzani. Naitamani ife. Yani kile kikundi Yanga Sports Club, narudia tena, Yanga Sports Club, mimi Spider nasema hivi, Yanga natamani ife, sio ishuke daraja, ife. Yani sio binadamu na wana umoja.
Hawana umoja, hawana umoja.
Kwa sababu sisi tunawajua na sisi ndio mashabiki. Kwa sababu wao wanatuonea sana, wanakuja kufanya vitu tofauti. Walituonea Morogoro, wametupiga kwa ajili ya mechi yetu, tumekuja kushangilia. Sisi tunawaacha kama vile. Naona wametoka salama, hajaguswa mtu, tumekubali matokeo. Lakini wameshangilia sana na wametoka salama na hatujawagusa. Sisi Simba wana michezo. Sasa wao washazoea ngumi, sisi hatujazoea mtindo huo. Nawaomba na nawaomba na nakwambia miaka 5 kweli Yanga. Na Yanga kama watachukua ubingwa katika nchi ndani ya miaka 5, mimi sitoshangilia Simba. Sitoshangilia Simba tena na naama kabisa.
Uchungu sana.
Bwana asante. Wewe inakuwaje?
Poa, anakuaje babangu?
Poa kama kawaida.
Fresh, niambie.
Poa, pole na matokeo.
Nimeumia sana kutokana sio Tanzania sio wazalendo. Leo hii sisi Simba anakuja kucheza hapa kimataifa, leo unakuja tunamhujumu mtu ambaye mgeni anakuja anafanya mambo yake, atoe mwenyeji upo ambaye unajua kwamba timu hii ambayo ya Simba ni Tanzania. Sisi tunawakilisha nchi. Mimi simaanishi kwamba Simba leo imeingia kimataifa, leo hii wewe usiunge mkono. Imagine anaweza kaingia Azamu au Namungo, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, tuonyeshe uzalendo. Mimi moyo wangu umeniuma sana kutokana na naona kabisa Watanzania wanachokifanya sio sahihi. Yaani kwa security wa TFF, haki ya Mungu naambia kitu kimoja.
Tilipui mimi mtaniua. Yaani mimi nasema mimi mtaniua. Yaani mimi nikiona hujuma yoyote ambayo inatokea uwanjani, nyie mmekaa, mimi mtaniua. Kutokana mimi nina hasira na najua mimi ni mzalendo. Haki ya Mungu mimi mtaniua. Kwa sababu mimi leo nimeona kabisa mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ambaye sio Mtanzania. Sawa? Sio mtu nchi hii. Leo mna ushindi kwamba mtu anakuja anafanya vitu vya ajabu.
Nani huyo?
Wao security wa TFF wanamwangalia mtu kabisa anaenda kufanya kamati ya ufundi ambaye sio Mtanzania. Sisi tukaenda huko nchi za nje, wao wanatufanya ndivyo sivyo, lakini sisi tunatulia. Kwani sio mkuja kwenye nchi yetu tusiungane?
Asante.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake. Haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu. Kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu. Naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie.
Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.
Na Big pole na matokeo.
Bwana, kwanza siwezi kusema asante, ila naweza nikasema kwamba nashukuru kwa timu yangu kwa uwezo waliouonesha, kwa sababu uwezo waliouonesha ni mkubwa sana, na kila mchezaji amejitoa kwa hali na mali, na kila mchezaji unaona jinsi alivyopambana kwa ajili ya kutafuta ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa uwezo waliouonesha kwa siku ya leo kwenye mechi za leo.
Unahisi ni tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kufanikisha kurudisha yale magoli manne ambayo alifungwa kule Afrika Kusini?
Tatizo ni ya kiuchezaji, yani makosa ni ya kiuchezaji ambayo timu yoyote, klabu yoyote inaweza ikafanya makosa, kwa sababu tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia vizuri, lakini siwezi kuwalaumu kwa kosa kuzitumia nafasi vizuri, kwa sababu timu kubwa tu zinaweza zikakosa nafasi kwa sababu ni pressure ya jinsi ya mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo lakini kwa jitihada walizozionyesha, kwa goli tatu tulizozipata, kwa kweli tunashukuru, hatuna shida. Tumerudi tena huku tunakokuja kuanzia, tunarudi tena kwa sababu mwakani lazima sisi turudi tena kule kwenye mashindano. Tunakuja huku. Tunachosema ni vipi? Wale waliovaa jezi zao za Kaizer Chiefs wajiandae tarehe 3. Tunataka wavae tena jezi za Kaizer Chiefs waje kumshangilia Kaizer Chiefs tena.
Ukipewa nafasi ya kumtaja man of the match katika mechi hii ya leo, ni nani utampa nafasi hiyo?
Mimi kwa kweli wachezaji wote nawapa man of the match. Siwezi kumchagua mchezaji kwa sababu kila mchezaji uliona alivyokuwa anajitahidi kujitoa kwa juhudi zake zote. Hakuna mchezaji ambaye alikwenda pale kwa ajili ya kunani. Kila mchezaji unaona kabisa anapambana, anahitaji ushindi. Kwa hiyo wote mimi wachezaji wangu mimi ni man of the match kwa siku ya leo.
Mechi ya kwanza iliyopita pale Afrika Kusini ni kwamba Kaizer Chiefs alionekana kuwa bora sana kwenye upande wa umaliziaji, lakini pia kwenye mipira ya counter attack. Unahisi leo Kaizer Chiefs wamefeli upande gani hasa?
Ndio tunachosema ni kwamba unajua kocha wetu, ndio maana tukasema tuna kocha bora sana, kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo. Kwa hiyo alishawasoma kwamba hawa mchezo wao ni winga, wanapiga cross. Kwa hiyo majukumu alipewa fullback kwamba hizi cross sitaki kuziona, na kweli leo tumeziona, hazionekani zile cross. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ndio maana tunasema kwamba mistake tuliyoifanya kule ndio tunayoijutia leo, lakini ni kwamba kwa leo wachezaji wamejitahidi kucheza mchezo kila.
Mnarudi sasa kwenye ligi ambao mnachuana kwa ukaribu zaidi ya kuwania ubingwa mwaka huu dhidi ya Yanga, wote mkiwa na pointi 61. Unazungumziaje nafasi ya kuwa bingwa mwaka huu 2020 2021?
Yani Simba huwezi ukaizuia kwenye ubingwa safari hii. Yani ubingwa tunakuja kuchukua, hakuna kutuzuia, na tunachoshukuru ni kwamba tunarudi huku tuna nguvu zote. Tunarudi tuna nguvu zote, hasira zetu zote ziko huku FA na ligi. Na tunachokiahidi au wachezaji wanachokitaka ni kwamba vikombe vyote tunavichukua, FA na ligi, hakuna kutuzuia. Yani wajiandae tu. Yani mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kile wajiandae, wasitegemee watachukua ubingwa. Wajiandae tu kusubiria kwenda kumuuliza yule aliyowaambia kwamba wakikosa ubingwa safari hii basi wamuulize. Kwa hiyo wajiandae, kile kikundi wajiandae kwa ajili ya kwenda kukiuliza.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake. Haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu.
Vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuwadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie.
Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko.
Boko.
Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante bro.
Asante.
Asante sana.